Yo, wangwana, again, it's your boy Jack Mkuru Gen-Zii, na ukiona nimekaa chini hivi manze kwa kiti na ambience fiti, you just know manze, there's a story inataka kuroll as of now, au sio? Manze, it's been a long sijapiga story na nyinyi manze, mnashangaa mjamaa alilenga wapi bana. Mimi niko ushago manze, na you know ushago si time, hakunanga time ya kutulia, lazima ufanye ma one two nini nini, lazima uroll one two. Hey manze, hawa watu wataniua na kazi bana, ndio maana nimekuwa a bit down kuwaletea story, but stories ziko mingi hivi, store zimejaa hivi, jikoni zimeiva, zinapakuliwa man. Na right about now nataka niwapigie story moja safi, story moja mufti, na leo ni story of my life, au sio wangwana? Na hii najua mmekuwa mkingoja sana. The last time I remember nilipigia story of my life, this story actually was a dating story na it was about almost marrying a mzungu, na alikuwa Spanish, na hiyo ilipiga story na ilikuwa na evidence. Sasa story ya leo evidence ni kama mtakosa kosa, but it really happened na I know niko na evidence in form of people, au sio? So before niwaletee story, the main topic, you definitely know lazima niwapigie ka short story ama ka mini story manze, na nini research bado nimekuwa nikisoma na lazima niwapigie. Guys, unaweza fanya nini ukiamka upate umejikata manzee private part, umeamka ukapata umekata mashini, ukawa ni mwanaume umekata mashini bana. So this story is one based in Ghana manze. In Ghana hapa a place called Assin Akomfede. Kuna jamaa fulani anaitwa Kofi Atta. So Kofi Atta amekaa kwa kiti chini polite, ametulia hivi kwa kiti bana, ana dream. Kazi ni kudream, anakatakata goat. Anakata mbuzi ya familia, dinner for the family. Kumbe this guy anakata mazee mashini bana. Hey, rada. Na hiyo kwa ni form ni gani? So before amke mazee akafasta. Majirani wale wakatokelezea mazee wakamchukua wakampeleka wapi? Kwenye hosi. Kufika hosi wakamfanyia reconstructive surgery just to confirm, just to kuangalia hiyo kitu kama inaweza fanya kazi tena, cause actually kuna bibi na watoto. Unaget? Naona mpiga picha wangu anacheka hapa anapasua bana. So kidogo kidogo bibi akakuja akauliza bana, hii kitu imeanza lini? Ah, bibi akamwambia mazee, this my guy Kofi amekuwa akihave this sleepwalking, ana sleep talk, anaamka anafanya vitu zingine irregular, tunashangaa alitoka wapi bana. So wakamfanyia utafiti wakitaka kujua mazee, kwani rada ni gani? Mbona anaamka anafanya sleepwalking, sleep talking, anafanya vitu hazifai kufanya usiku. Ilifikaje mpaka to a point lazima anakata mashine ya kufanya kazi? Na hiyo ndio wanaume man. So wakafanya utafiti wakacome realize akona something called RBD. RBD inamaanisha nini? RBD ni REM sleep bipolar disorder. RBD, REM, yeah, REM sleep bipolar disorder. So these are actually ina interfere na the muscle of the brain that actually transports information and absorbs information in your brain to other body parts. Na ikafanya mjamaa ikamcontrol, ikaanza kufanya aanze kufikiria vitu zingine akiwa analala, na akafanya nini, akakata mashini ya kufanya kazi bana. Hey bana, mimi niko hapa nashangaa bana, if you were Kofi Atta, if you're Kofi Atta mazee, ungedu aje? Ungedu nini? Ah bana, mimi nashindwa mazee. Ish, kani mimi bana, yani sina wanaume tena, lazima nifanyiwe reconstructive energy. Reconstructive surgery ndio tena nijaribu tena kufanya kazi bana. Ah, guys. Ah, that's what mazee. I hope that Kofi Atta pale pote ulipo in Ghana mazee ulipona, because this story happened in 2022. You can Google much about it and see what will happen to Kofi Atta. Au sio ngwana? Yeah, manze. Anyway, let's roll to the story of the day manze. Ah, ay, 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 ay. Hii ni tamu. Hii ni tamu. Yeah, manze. Finya hiyo kitu. Guys, let's roll to the story of the day manze. Najua mmengoja hii sana. Very nice. Mmengoja hii sana for a long time manze. This story is a beautiful story. So the story actually sijui nitaipa jina gani, but let me tell you manze, this story ina rotate around dating manze. I almost married a Canadian lady. Guys, the last story niliwapigia I almost married A Spanish lady, na kulikuwa na ma episodes mingi mingi and I brought you evidence. Na I hope kama hujawatch au unawatch sasa na hujawatch ile ingine, make sure umewatch Almost Marrying a Mzungu. I think the episode is still there. Please go and watch that one. Tutakuja shikanisha na hii pia. Now, the year is 2022. The month is of June. Eh, mazee, Africa for SDGs bana imekuja bana. Tuko na CEO hapo mmoja hatari. Ametuambia mazee, guys come roll for an audition, for say audition for an event yenye itakuwa inashikilia vizuri. So guys mazee, please come over. Na actually ina happen kama sisi tushapiga yetu sisi wenyewe. Actually yetu imeingia April. We were the second cohort. So we were called the Africa for SDGs second cohort of April. So after April imeisha, kulikuwa na ingine the third cohort which was coming on June. Sasa mimi actually on my cohort ya second cohort nilikuwa nimepiga one of the documentaries fiti na utafiti na research fiti, nikakam na an idea inaitwa the vermiculture, which hii vermiculture ni actually in the process ya kukeep worms na kutulia na kukaa na wao guys. So from there ilikuwa sasa mimi nirudi nifunze the third cohort my experiment, my research and the result of it, which happened so well. Napigiwa simu nikiwa Kisumu bana. Hey Jack, napigiwa kwanza, I remember that guy was James Kisenge. Hey Jacob, are you available? Na nikamwambia yes, I'm available. See, you can come over, teach these guys what to do ni nini about vermiculture ni nini mazee, wa take over all these things. Nikamwambia ah, guys, say no more manze. Kwani you do? Kwani mimi do? Nakuja kuwafunza hapo. Ah, guys, haraka fast natoka Kisumu, nilikuwa Kisumu town, natoka Kisumu town na come home, najivaa mbio mbio, naelekea wapi? Homa Bay. Homa Bay nafika hapo, James ananiambia ah, Jack, karibu manze, karibu hapa. Hiyo ushafika manze. So from akanipa mikakati taratibu ya kufanya na hao watu pole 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 pole. Tukapiga shughuli, the 3 weeks ikaisha vizuri, tukapiga shughuli pole pole, tukanyamazia, tukamaliza. So hapa I had to make some few friends. Na I remember this cohort now. So achana the previous cohort which is my cohort. This cohort I make some few friends ni nini. A lady by the name Luvina akaniambia mimi kutoka Busia. Nikamwambia ah, kutoka Busia pia mimi I have a sister in Busia. That time ilikuwa kama my sister was working in Busia. Nikamwambia when I log into Busia manze, I'll make sure nimekutafuta at least tupige moja mbili, tupige moja mbili. Akasema ah, wewe kuja Busia bana, kuja Busia. Kwanza hivyo mikale hii yako tunataka tuichape Busia kwa hub yetu mbaya. Kuja, kwani ni kesho? Nikamwambia okay, you go, you tulia tu, mimi nimekukeep intact. So I'll come in Busia, see you and make sure this vermiculture happen in your hub. Okay? Right. Na tukadisperse vizuri, kila mtu akaenda side zake, kila mtu akaenda njia zake. Then mimi nilifika home. Eh, apparently sanga nipiga bana. Eh, brother bana. Eh, bronches bana. Kama nitembelee Busia bana. Ui, it's been long hatujaonana bana. You come to Busia urola mimi nikamwambia ah, kwanza nikaa chini nikafikiria Lovell sema kuna hub yao nataka napeleke ni nini. This is a good time ya kupeleka this my vermiculture the next level, the new hub in Busia. Okay? Mpaka hapo tuko sawa? Tuko sawa. Mimi nikatoka nikajivaa. Ingia pale gari mbio mbio niko Kisumu haraka faster. Wii, Busia. Nafika Busia, the first person I call ni nani? My sister. Naambia yo nishafika but I'll see you at night. Juu nilifika kitu kama 4. So 4 nafaa kumeet at least na Rovini mgote ni nini ndio tupange mikakati ya venye tutapatana kwa hub. Akaniambia okay, since umefika, I remember nilikuwa nimefika on a Thursday. So akaniambia since it's a Thursday, tomorrow we are having a hub edition. So you can come over kesho which is on a Friday, nikupige maintro kwa hawa watu wa hub ni nini wakujue, ndio mambo iende vizuri, mambo iende fit. Ah, nikasema hiyo good man, hiyo good, that can do, that can work. Sasa nikatoka hapo nikaenda kwa nyumba nikapiga mastori na sistangu ni nini mbio mbio, the next day asubuhi the first thing I do ni kupigia Lovin. Yo Lovin, what's up? Si mimi leo niko free bana, unataka troll aje? Akaniambia ah, niko tao, we come tao tufike. Nafika tao naambia ah, umechelewa bana, niko kwa kahawa basi nikupe direction, akapin location. Mbio mbio pikipiki haraka faster hadi kwa gate. Nikamwambia hey yo Lovin, niko hapa kwa gate. Yo fanyaje sasa kuja? Nikamwambia okay, I'm coming for you. Eh bana, si Lovin amekuja bana, ametulia hapo. Anakaa na nani? Rafiki yake. Rafiki yake ni nani? Mcanadian. Mcanadian mzungu bana. Nikasema I'm single guys, I'm single. I'm single man. I'm very single. The best thing I can do ni kuongea na huyo mzungu. No, na mimi nikaa nilipata nyota ya wazungu. Guys, Msione hivi mimi ni kavinde. Hivi nikaenda fiti vizuri nifike Germany. Oh guys, tawaruka. Hiyo ni kusema tu, but guys, I think kuna vile tu niko na nyota wazungu, I don't know. I don't know. I really don't know. Lakini nipigie story. Huyu mzee akakuja akanisalamia na nikamwambia, "Hey, hi, my name is Jack." Akaniambia, "Hi, my name is Jane." Nikamwambia, "Oh, the WJ ama the J squared." Akasmile tu pole pole kiujinga ujinga hapo, nikamwambia, "Huyu nimemshamark huyu sasa." Then Lavina akaniambia, "Maze Jack, si tuingie ndani. Nikupige intro ni nini na tumeweka tuko kwa lesson." Akasema, "Well, tuingie." Ah, nikaingia huko ndani vizuri polepole, salamia wadhi. Kwanza it was into the border hub. So the border hub actually ina deal, ilikuwa na deal, I don't know kama sasa ina deal bado, but that time 2022, 2021 ilikuwa na deal na this form four leavers. So from here mnapeanga ma advice, mnafunzwa free computer ni nini, hizo vitu after form 4, and at least usiweke mind yako kwa vitu zingine za upumbavu, unaget? So si mimi nikapiga my introduction, nikasalamia, "Hey, sasa, hey, mambo, hey," nikasalamia mahedi pale, "Hey, ni aje branches ni nini." Akasema, "So you are Jack, hey, Lavina told us about you coming and I heard you are having a project, so the best thing zafanya si utupigie analyze the project hapa tujue inaendaje guys." Hey, so ni tamu guys. Mm. Nikamwambia hiyo sawa, hiyo sawa, mnipe choki, felt pen, mnipe felt pen. Kaingia pale mazi, nikamwambia, "Guys, I'm having a project. It's called the Vermiculture Project." Nikapia the sio hiyo sasa siwezi waambia juu sasa nitakuwa nafunza for free, hamjanilipa. Lipeni fee, lipeni fee guys. Nikamwambia the basic of the project, what it entails, what it includes, what haifai kuwa, what inafaa kufanywa, how inafanywa. Na they said, "Guys, iko sawa. Hii I think we can actualize this." Na nikaongeza hadi kwanza, nikaongeza hadi kitchen garden kwanza. Eh, mazee akili na wanga ndogo lakini tumeibeba man. Chana nayo. So tukaingia pale nikachafua hiyo malesson kaa yote kitu kama one hour, nikamaliza nikakaa chini man. So watu were like, "Why Jacob utoka wapi bana?" So people want to know who is Jack, who is Mkuru Gen-Zii. But that time I was not Mkuru Gen-Zii, I was just Jack kama ni Wild Boss. Nika socialize na watu tu vizuri, then nikamaliza. Then sasa ikakuwa time to for break, ni discussion ni nini. Mimi nikakaa hapo na Lavin, the only person I know ni Lavin. Then kukaa na Lavin, huyu mzunye anakaa anakaa kando yangu, huyu madam anakaa anakaa kando yangu hapa. Like anauliza, "Do you know how to play chess?" Niko like, "Hey, oi, mimi kucheza labda tucheze tu draft, kusukuma tu ma draft." Eh? Kaambia, "I've never played chess, but there's always first time for everything. We come nifunze venye tunafanya hii maneno." Sasa akasema, "Okay, well, kaa hapo." Draft ikatolewa manzi kwa kibox yake. Kwanza draft, si draft ni nini? Chess. Ikatolewa kwa kibox bana, nashangaa. Yaani chess iko na box. Natolewa inapangwa vizuri hapo, naanza kuanalyze majina manzi, ma bishop, ma king, ma queen, ma inaitwaje? Maponi ni nini? I'm like, hey, okay, okay. Hapo ndo nilijua hizi jina zote mpaka nikashika mpaka leo. Guys, that was the first place and the first time nilicheza chess and the last time I ever played chess. Guys, because of nani? Huyu mzunye. So akanipeka ma tactics wa nini nini. Lovin pia alikuwa engage hapa anaangalia vitu tunafanya mambo, lakini alikuwa na idea. Sasa naambia, "Hey Jack, wewe weka hapo, weka king hapo. Oh, protect the queen. Oh, kidogo kidogo bishop sijui afanye nini. Oh, nini." Niko like, ah, the game ina bore, ina bore man, ina bore. Fanyeni something else. Ina bore. Let's know each other more. Yeah. Nikamwambia maze, so I'm Jack and you're Jane. I'm Jack from Kisumu. Which country are you from? Hey, si hapo kidogo kidogo mdema anaambia bana natoka Canada bana. Nikamwambia unafikaje hapa Canada? Eh, akasema bana, akaanza kuniambia story bana. Sasa ananiambia sijui sasa I don't know if we can call it petty offending, I don't know, but sasa akaanza kuniambia mimi I'm 18. Na nilianza kuvuta sigara at 17. Na since nilikuwa naifanya chini ya maji, my dad kama realize that nilikuwa navuta sigara. So the best thing walifanya ni kunipiga punishment. Punishment ni gani? Punishment ni kunitoa all the way from Canada nikuje ni volunteer kama volunteer hapa kwa Border Hub. Since Border Hub ni wako na shares na the guy, the lady owning Border Hub, kuna venye walikuwa related na alikuwa na the family of the mzungu walimkuwa na wamehost na anamfunza wapi Canada. So the best thing they can, the way she can pay back kidogo ni kuchukua Jane amweke hapa ka volunteer kwa Border Hub hapa. So guys, me I'm wondering kwanza, I'm like, guys, Sisi Black Africans bana, unafanyanga makosa hivi unapatikana na sigara ama mabangi unatupa huko kwa cell, kaa huko kama miezi kama 10 hapo. Unapatikana na bangi hivi unaambiwa hebu lala hapo na viboko na babako haraka faster, hataki kujua. But sasa huyo mzungu punishment ya kuvuta sigara ni upandishwe ndege from Canada ukuje mpaka hapa Kenya. Ai, I make sense? Guys, what is that? What is that? I'm like, hey, hiyo ni punishment hata mimi natamani si can you adopt me, guys? Can you adopt me? But I never say that. So I'm like, okay, pretty good story. So nikamuuliza, anything else I need to know about you that you want to share? Akanambia, can I have your number? Nilismile guys, nilismile. Mm. Nilismile vizuri sana. Na nikampea namba yangu kwa simu yake. Kwanza alikuwa anatumia very expensive phone, I can remember Huawei P40 manzi 2021. Huawei P40 mtu anatumia. Guys, do you know the price of Huawei P40? Mimi nilikuwa na Samsung gani? I can't even remember nilikuwa na Samsung gani. No, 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 no. I had a I think it was Samsung 10 ama I think a 10 ama, yeah, a 10 ama a 10s, kitu kama hiyo. So akani text WhatsApp, niko like, yeah, I've received your message. We will talk more about it later. We'll get to know each other. I'm like, oh, like, yeah, good. Na kidogo kidogo si nikatoka nje akaniambia, hey, they are forgetting something. Nikamuuliza na when what am I forgetting? What am I forgetting? Akaniambia, yeah, I need a hug from you manze. Hey guys, hug. Mzungu ameitisha hug. Hug from Black African, mtu ngozi nyeusi, ngozi nyeusi, mzungu anataka kuvaa ngozi nyeusi. Kijana. I'm like, okay, kuja hapa baby, kuja hapa, give me a hug. Eh, hug moja mufti manze, ilikuwa sawa. Eh, nilisikia fiti, nilikuwa nakaa mtu anataka kunyonya maziwa bana. Eh, like, yes, guys. Hii story ikaanza kupiga little emotional. Vitu ikaenda vizuri, vitu ikaenda salama manze, nikaenda kwa nyumba nikatulia kwa nyumba kidogo kidogo napata text, hey, I hope you arrived well at your home place. I'm like, yeah. Kwanza I'm like at your home place. Mimi niko kwanza kwa sister yangu bana. Anyway, I digress. Yeah, I arrived well, I'm okay. What about you ni nini? Yeah, tukapiga story hapo. Siwezi ambia, siwezi come into details juu mtaboeka nayo juu hata hii story. Anyway, acha ni into details kidogo. Akaniambia manze, you look amazing and you're a young man. How old are you? Nikamwambia, ah, 20, I can't 2021 I was how old? Nilikuwa kitu 22 20, 22 years ama 20, 22 ama 23 years hapo something. Yeah. Ah, 22 I think. So nikamwambia, yeah, I'm 22 bana. What about you? Tell basi sasa kuconfirm tu ajue already she told me that ako 18. So niko like lazima ni confirm kama she was lying ama kama ni our fellow black African women ama they always say the truth. Akasema I'm 18. Akaconfirm okay. Ako 18. Nice. Akaniambia, so are you from around or you're from a far county? I'm like I'm from a far county, but in the meantime I'll be staying in Busia for a while. Na nikamwambia tu na the fact that I'm crushing on you too, I think I might even stay forever if you stay with me forever. Akasema tu hizo malafinga moja na kublush blush, nikajua hey, huyu ashajipa huyu. So nikamwambia tu manze, I know I'm not the first person seeing this old beauty ni nini. Eh, uko Busia na kuna watu form four zako hapo wamemaliza shule ni nini, obviously wako mature in the mind. So I know lazima anafanya fanya ma testing testing na wewe. Ako like, yeah, true manze, some people are stalking me, some people they were just want to feel love with me, they want to stay around with me. I'm like, okay, well, competition stiff, lakini I digress, lazima to come through tuone vile tunafanya. Ah, akasema well, sawa, akaambia you are so mature, and nikamwambia ah, acha hizo mature tu gani, mimi nakwanga mbaya, don't play with me, mimi ni mbaya, mimi ni moto. Ah, anyway, so kidogo kidogo kuanza kuzoeana guys, tukazoeana, then the time comes wazazi wake walikuwa travel from Canada wakam wapi Kenya, so they think they were coming to pick her, na again they were coming for a tour because that time amenipigia akaniambia, hey Jack, where are you? Nikamwambia niko kwa nyumba. Can I meet you? Na hiyo saa ni saa 1 usiku. Can I meet you? Can you come over? Nikamwambia yeah, I can come over but I don't know where you live. Akasema okay, I'll pin the location but you call me ukifika kwa gate. Ah, brothers. Kwani mimi haraka faster niko kwa gate. Hey Jade, hi, I'm at the gate. Can you come open up the gate? Anakuja hapo mazee, napewa hug. Guys, napewa hug. Saidi, remember there's nothing big. Saidi hug zinaniua, tuma hug, tuma hug tu zinaniua. Ah, left right, unaangalia huko ni hug, unaangalia huko ni hug. Guys, kidogo kidogo mazee nikasema okay. Now lazima ni play cards vizuri. I need to play it cool. Ya tukaingia kwa nyumba mazee.
Tukapatana huyu madam hapa, tukasalamiana vizuri, tukajuana. Then Jane akasema, "This is my friend, he's called Jack." Well, okay. What do you have to tell her? To tell him? Akasema tu he wanted me to know the place na that she'll be traveling to Nairobi. So akasema well good, akaniwachia place hapo, tukakaa na Jane pole pole. Jane akaanza kuniambia, I need to be I mean I need to travel to Nairobi tonight. I already booked a gari nini nini na wananipeleka sasa booked wananipeleka na gari, there's a personal car because they were living in an apartment. So gari the driver anamgoja anafaa kwenda. She wanted to see me one last time before aishi. Nikamwambia unaenda for how long? Akaniambia naenda for just maybe 4 days. She's going to pick up parents, waende watoa ni nini matrans mara matrans nini waku wakuje back. Nikamwambia well, go and go and go pick your parents, then we'll connect. Ah, nice. Huko maanza sasa ni ma calls tu, ma text tu WhatsApp, ma calls na ma video calls, ma calls na ma video calls bana. Uko aje, umeshindaje? You know how talking to you kuwa na malavi kwa imeanza kufika malavidavi. You know what it all entails, you know? So manze, this day inafika ananipigia. "Hey Jack, uko in Busia?" Nikamwambia, "Yeah, I'm in Busia, I'm waiting for you." Sema okay, guess what? We are traveling to Busia today. I'm with my brother, with my mother, and I'm with my dad. So I guess they wanna see you too, man. Say, so you just be ready. Just please stand by. I might call you anytime soon. Going to come and meet my family. I'm like, hey guys, guys, wazee, I want to have in-laws kutoka majuu. Nataka kuwa na in-laws wa majuu. Hey, Mungu nakushukuru aje. Then kidogo kidogo bana akatokeza. But the day comes and she calls me akaniambia, "Masi, tuko in Busia na they would like to come, they would like you for you to come and meet them on this day." So I remember the day ilifaa kuwa Saturday. So I think alinicall kitu around Thursday hapo alinicall. So we were supposed nilifaa kwenda kuwaona on Saturday. So hey guys mazee, hiyo siku Saturday ilifika, hakuna kutulia mazee. Hey, bana Friday kwanza usingizi hainishiki. Ni matext na video calls nikimuuliza, bana, uko sure? Uko sure? Ama I'm dreaming. Ama acha nijipinch kwanza kama naota. Be real with me, man. Be real. Sema, yeah man, for real mazee. You gotta come see my mother and my dad and my brother. I'm like, well, since umesema then mi sina budi, mi nitakuja. Kwani mi udu, acha nikuje. Guys, Saturday ilifika. Eh, niliamka kama nimepiga luku man. Mnanijua saa zingine Friday 2021. Eh, I was in my prime. Siku hizi nimeisha but sijaisha sana. Nimepiga luku manze. I remember nilikuwa napiga ma jeans fulani hapo ki blue jeans la ni down ni, ilikuwa ni down touch. Siku hizi mnenenga but ilikuwa down touch nafika place pengine hapa. Then nilikuwa na ma shoes fulani zilikuwa zimekaa vizuri. So, mimi unajua luku yangu. Ilikuwa white, pure plain imetulia. Then nilikuwa na kashati fulani ilikuwa ya polo shirt kama hii, but ilikuwa iko na this thing. Naona na there's something hivi sijui wanapanga jina gani but ni pure white, then akatick moja pa polo hapo manzi. Eh babu. Alafu ilikuwa na necklace nini mnengaje necklace what necklace hapo. Eh babu. Nikanyoa, nilikuwa nimenyoa vizuri sana nikanyoa hiyo siku hapana. Nilikuwa nimenyoa vizuri already vizuri manzi. I need to look good for the in-laws. You never know. Eh manzi. Nikamwambia, hey, I'm coming, I'm on my way. Manzi, see, I know the place already. Nafika hapo kwa gate, niko sasa this time sasa kumbe nishaambiwa there is a bell kufinya. Eh, kwa gate bana hapo kidogo tu. Tudung. Eh, gocha na kama nafungua naeleza WhatsApp na naambia yeah. Mimi ndio visitor wa Jane, so you gotta open this gate manzi. You see? Kidogo kidogo hivi nikasema okay, I'm not ready for this. I'm not ready. Tulia. Tulia Jack, tulia. Ah, si nikatoka hapo. Mazee, guess what? Nafunguliwa naingia kutoka gate hivi, who is opening the door for me? Jenny, Jenny comes mazee, na mnajua what next? Hug tu mazee, left na right ni hug. Left right ni hug. Eh, kidogo kidogo nikatulia bana. Nasikia vizuri akaniingiza kwa nyumba bana. Nikasema alright, now let's now do this. Let's now do this. Tukaingia kwa nyumba tukatulia, tukapolite, tuka log in. Manze nafika hapo napata wazungu bana. Pata wazungu ametulia hapo pole pole bana. Hey. Alafu alikuwa na mwili ingine huge. So kidogo kidogo huyu ni mama Jane alikuwa kwa nyumba, then baba Jane alikuwa huko back door. Huko back door lakini nje huko sijui mnaitanga jina gani. Then na brother yake hapa, then the lady anaitwa Benedict alikuwa hapa.
ndani, she the only black lady hapa around. Basi nawasalamia baada hapo nasalamia majina. Kidogo kidogo naambia, "Are you Jacob?" Ya msema, kwanza nasema, "Yes, I'm Jacob." All right, nice, nice. Nice, nice, nice. So you are Jacob. We love to see you and we are so glad that you are here. Sema okay. Me too, I'm glad that I'm here. Nice to meet you too. So what's your name? Akaniambia, "My name is Jenny." Jenny, I'm like, okay, so wewe ni Jenny na wewe ni Jenny. Aje? Okay. Nikasema tu behave. Nikajiambia tu behave. So akatoka hapo mazaka akanichukua tena Jenna, this my Jenny akanichukua akanipeleka wapi? Huko nyuma manze. Kufika huko nyuma manze napatana na big man baza ametulia ni huge na kiangolo fulani hapa na ameshika gazeti hivi na simu na nasikia tu ngoma zao za majuu. I think ni country music bana. Round of Yellow Mexico. You know that song? Ametulia hapo bana amesoma tu gazeti lakini sio kama nasikia though. Sasa namsalamia kwanza na respect. Ai I think mpaka nikamwambia ingekuwa ni kwa Jacob huku kwetu ningesema ber jaduong', idhi nade jaduong'. Ah, nikasema, "Hey, how are you? How are you? You good?" Yeah, I'm good. Mazee. So what's your name? Nikamwambia mazee, I'm Jacob. Then I'm Joshua. I'm like, wait a minute. Joshua. Kwani familia ni ma JJ rada rada. Kidogo kidogo nako sasa the son. So the son actually ni brother wa Jane. Anambia, "Hey brother, how are you?" Anambia, ah, I'm good. What's your name? Nikamwambia I'm Jacob. And nikamwambia, "What about you?" I'm Joshua Junior. I'm like, ah, guys, Joshua, rada ya hii familia ni gani? So umesema baba ni Joshua, saa ni Joshua Junior, mama ni Jenny, the daughter ni Jane, alafu mimi pia kuna Jacob. So umesema tunakuwa tu majai kwa hii nyumba tu ni ma JJ, ni ma JJ kwa hii nyumba. Nataka napiga tu dish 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 dish. Aish, guys, I was happy man. Hapo nilijua yenyewe this is a match made from heaven. Hey. Illusion me, the delusional me. Kasema hii ni match made from heaven. Ah, guys, kidogo kidogo bana, si wakasema, "Guys, can you gather, let's pray, then we'll have some good meal bana." Babu alikuwa amepiga juu yangu. Let me tell you, they cooked some good food because of me. Hey, wangwana, tulikula some good food, tulikula hii day. Ah, hata usitake jua. Na let me tell you, this was the first day nakula pizza. First day wangwana, I'm eating pizza. Pizza. Guys, pizza na soda man. Alafu to make it funny wanaambia Jenny, "Hebu lisha Jacob, can you feed Jacob some pieces?" I'm like, Mungu baba, I'm just a shy black man. Why are you doing this to me? What if nipanue midomo kubwa alafu acheke hapa kwa hii nini yote itakuwaje? I'm like, what? Guy. Sema tu behave, behave manze. Behave. Kidogo kidogo bana. Eh, mpiga picha bana, si utengeneze mtoto bana, asinisumbue. Eh? Guys. So kidogo kidogo bana, nimesikia fiti bana, wakanilisha nini, wakanilisha pizza hapo, nimetulia hapo tu naanza kumeditate bana, like hii ni familia yani ishani accept me black African man accept me ina white family, Mungu am I the prince? Nilikuwa delusional sababu after that akasema, "You guys, so you can just have fun, mkiamua mnaenda huko bedroom mtulie, mpige story zenyu huko, you can go upstairs, you can go rooftop mpige story," because actually this was apartment, the house is so big, kila mtu ana room yake hapo. Guys mazee, sijui akanitoa hapo bana, tukaenda rooftop. Rooftop watu tulienda kufanya nini? Ni pombe zi, I don't drink. Ni juice. Ulileta juice fulani hapo ni yako. Babu, nilipigwa munju. Nili, nilipigwa munju, nilipigwa kiss the first time nakisiwa na mzungu. Actually this story inawapigia. This was the first story, this was the first dating of me na mzungu. Achana iliyopigia yangu na Laura hapana. Laura was actually 2023 hapa 2024 kama hapo. But sasa this was 2021 man. This is the first kiss napewa bana mzunye bana. I'm like, right, this people can kiss. Nilikuwa na feel kana act of soap opera manze. Eh? Damian, Alex McAllister. Guys, unaona Araujo. Ah, hata nilipea munju bana. Nilikuwa nasikia fiti. Yaani nilisikia fiti guys, I can't lie. After kupiga kio sasa tukaenda kulikuwa na katanga hapo juu ya rooftop tukatulia hapo tukaanza kupiga story ananiambia bana, mimi yenyewe nisha fall na wewe. Na wewe pia najua usha fall.
Na my parents already in for it. So what's your plan? Kaambia, hey bana, mi bado sina plan. I'm just working on my goals. Don't, I'm working on my goals. Don't do this to me bana. Take me slowly. Take me step by step. Step by step by step. Sema, well, okay, we whites, we always take this step by step, but well, let's see how you take your step by step. Kasema, okay, sawa. So from there nikaambia manze, si since now talking stage is over, we are now dating. So niongeze kiss ingine. Niongeze kiss ingine. Hey, guys, me I just wanted to kiss. I just like kumbuka hiyo kiss. After kumaliza kukiss tena tukarudi kukaa chini. Then the brother joined us. I remember that. So the brother akuja akaanza kunipigia story bana. Eh, tulikuwa inaitwa nini? Tulikuwa Masai Mara, sisi tunasema tulikuwa Masai Mara, tumewatch matiga zenyu, masimba zenyu, ma antelope zenyu. Eh, tumesikia you guys have a good environment. You guys have good weather. Your sun is not hot. I'm like, where are you from? Anasema, I'm from Canada, but the place is called Ottawa. I'm like, okay, Ottawa. Hmm. Ottawa, okay, sijaisikia lakini well, good for you. So what's the weather in Ottawa? Ananiambia manzi huko ni baridi, winter inawapiga. Baridi inakupiga every time kuduka blanketi. Kila time tu umejikunja kwa blanket. Ukitoka nje kwa gari ni masnow tu. Ni masnow tunafaa kupanguza. Like, hey manzi. Sasa sisi tunamani weather kama alafu nasema tu niko sawa. Well, you guys vitu wabamba tubambangi sisi. Sisi tunatamani hii snow ikuja hata nini snow ikuja hata tu for one month. Sisi hatujaona snow bana, mnasema eti iko sawa. Anyway, thank God. So from there we talked to Joshua Junior for long. So tulikuwa tumetengeneza trio manze, mimi Josh Junior na Jenny. Piga story hapo manze zetu zetu, after kumaliza chui tukarudi downstairs. Sasa isikawa time I could leave. Eh, nini visitors leave at their own pleasure. Nikamwambia manze guys, manze I have to go. I live with my sister. Na sitaki adhani sijui nimeenda wapi kutembea bila ruhusa yake, but I just need to go back home early juu si kwangu. Let me go back home. Akaambia okay, well, it was nice having you here manze, we hope to see you again. You're a good vibe, you're a good man. Please take care of our daughter nini nini. I'm like, hey guys, mnanipea ni mtu bana, mnataka nioe. Mnataka nioe sahi. Ah, well, mi nitafanya hiyo chenye mnadai. But I'm still young, man. I'm still figuring life. Sikuambia hiyo. Kuna jambia kimoyo moyo. But I appreciate the fact that walinitreat vizuri. Hawakuwa that racist nini nini, tribal nini nini, I don't know. Though waliuliza penye mimi natoka. After hapo itakuwa sawa. Piga piga rada ni gani bana? Iko sawa? Malik kako sana. So kidogo kidogo bana, si tukamaliza hiyo shughuli ni nini? After kumaliza si wakanisindikiza mpaka wapi? Kwa gate. Nani alinisindikiza kwa gate? Kwa gate ni Jane Junior, Jenny na Josh Junior na mimi. Tukafika pale kwa gate wakaniambia manze, it was nice having you manze. Please make sure that you take care of our daughter ni nini. You're a good vibe. So I hope you to be for you to be my brother-in-law because you're a good man. I'm like, yeah, you nail it. I'm a good man. Because yeah, I'm a good man. I was young man. I'm not nishuku. Mnanishuk. Mimi ni good man. I'm a good man, man. So from there mazee si nikapiga guy hey bye na kidogo kidogo kiss ya mwisho mbele ya Joshua Junior hapo bana na huyu hey bana kiss na niua huko na mahag hey, I don't want to leave, please make sure you come back tomorrow. I'm like nah, siwezi rudi kesho, sitaki mnizoee bana, mtasema oh ni nini, usinizoee wewe, usinizoee wewe. So well, kidogo kidogo si nikatulia manze, kwa pikipiki yangu kwanza walikuwa wanataka kuni deliver kwa nyumba na gari yao. I'm like nah, mm-mm, mm-mm. Nikaamua acha nilipe tu bike yangu mimi niishie kwa nyumba. Nikachukua bike mbio mbio mpaka kwa nyumba, nikatulia kwa nyumba ni nini, nifanya vitu zangu, nikamwambia sister, eh manze, usipochunga utakuwa window wa mabazungu wewe, wazungu wewe, tulia wewe, chunga wewe sister yangu wewe. Chunga. Akaniambia well, that's a life nini nini, nikatulia man. The next day napigiwa bana na Jane kitu kama masaa 8 hapo, actually tuna sana. Ananiambia hey, we are from church, do you mind if we go for swimming? I'm like, well, swimming siwezi kataa. Nani hataki kuwa samaki? Tubui, dumbi dumbi, dumpararu, we nakam. Ah, maze nilijivaa mbio mbio, mimi niko wapi? Niko tao. Jack umefika? Are you here? I'm like, yeah, I'm here man. Yeah, this place nini, nikaingia hapo Itoya, sijui whatever man. Tukapatana tukakula kwanza, tukaingia swimo bana, mbio mbio maswimo maswimo bana. I don't mbona sijui mbona sina hizi picha man. Yaani I don't know what happened with my Google account. The picha nilikuwa nimestore huko bana, shwi, Sijui ziliendanga wapi bana, hadi zangu za hizo ma project zote ziko, but hii story iko in the road. So from there tukaingia after kupiga wasiwedo bararo bana, tukatoka vizuri tena tuka have a nice supper ama dinner, ilikuwa kitu kama 6, tukapiga madina vizuri well, tena shui, kila mtu aende kwake. Eh bana, that day, that night I remember we talked for a long, tuliongea mpaka kitu kaa saa 8 bana, we talked for a long time. Then the next day sasa, na text bana, mimi sioni reply, na text sioni jibu. Akani text kama jioni bana, hapo on Monday akani text kama jioni ati I was busy and maybe I want to see you before something happened. There is a lot of mashaganagas who are talking in mimi, can I talk to you? I'm like okay, nakam. So si nikaenda nikamtafuta, tukabonga tukabonga, akaniambia mazee, ilipata ka hiyo time sex, ilikuwa the sex something, it's a movie, sex what, sex nini, I don't even remember the name. Acha ndaweka hiyo name of the movie kwa hiyo hapo chini, nitaweka name of the movie hapo chini. Kidogo kidogo after tu, akaniambia alikuwa na watch hiyo movie, so from there anataka ati akirudi huko majuu, juu karibu kurudi majuu, nataka niachie lapi yake, niachie headphone, aniachie simu yake, aniachie some good bags, aniachie some good cash. I'm like, eh, Mungu, unataka kuniona na baraka? I'm still young. Hizi baraka zote nakushukuru namna gani? Vipi? So the case nikamwambia Mazda, what if tu alafu uende uzalie uende utengeneze miguu na miguu huko kwenyu. What if you know what I'm saying? What if useme vipengele ubebe uende utengeneze miguu na miguu na wengine wangu wapi? Canada. You know what I'm saying? Sema well, that's not a bad idea. Eh, babu. Tukaongea that night after nimeenda mazee, tukaongea tena, tukaongea the same same thing kwa simu bana. I tell me why it's so kitu kama Wednesday babu. Sioni DP, hakuna messages zinareplyiwa, hakuna nothing, no nothing, no calls, no messages, no hey, babu, simu iko blank. Nilitext, napiga mazee, this phone is off. Napiga na I called several times, I texted everywhere. IG, TikTok, you name it. There was nothing mazee, guys. There was nothing mazee. Then 3 days, so sikuwa naweza enda kumtafuta kwao because I don't know kama ametravel, I never knew. So 3 days later mazee, napata text from nani? From Mama Jenny. So the Jenny, Mama Jenny ananitext bana, ananiambia, you guys are rushing the syllabus and at this moment you're gonna have to calm things down and I've grounded Jenny from everything between you two until you guys learn how to take things slowly because Jenny is all over you and we cannot want this thing to be an obsession. I remember those things manze venye alizisema na kwa text bana. Yani yako anataka, yani Jane ameingia mbaya sana, ako upset mpaka sijui nataka nikae kwao, so ako like he needs to control these things manze. So we need to take things slowly. I'm like wow, we ni mbaya. Sema ni mbaya, sema kimeumana. Kimeumana manze. We manze guys, hivyo that was the last time nilitext Jen. That's the last time Jenny alinitext. Though we were friends with Joshua Junior na Jenny FB na IG bana. So IG, I don't know what happened in IG, but tuka keep communicating on wapi? On FB. Si basi babu, these guys kumbe they travel chini ya maji shui, wakaenda mpaka Canada. Kama mimi sina habari, sina habari, sina idea bana, wameishia kiishia. I never knew anything like that. Yani nimeachwa in a state of awe, in a state of oh manze, yani nimebaki hapo nashangaa bana, kwani yenyewe ilikuwa ni script, ilikuwa ni movie, ilikuwa ni drama ama ilikuwa na na mimi? I was so disappointed bana. I'm like mazee, I knew mazee, nishapata mtu wangu, my guy, mtu wangu wa mkono, my mzungu man. Ala sitaki do yao, nataka tu mapenzi na tutengeneze something beautiful. Guys mazee, what can someone please tell me like mimi nilifanya makosa gani hapo bana? Am I that black? Ama niende kutafuta mzungu mwingine? So we nilijiuliza maswali mengi bana. Nikajiuliza the good things that were supposed to remain with me sasa zimeenda bana. You can imagine the lapi, the headphones, the phone, the nini, some bags and some cash. Nothing. Gone. Free. Canada. Manze, I tried testing ni nini. Then I think Kitu kama 6 months later Jane reached back manze, but alinitext on TikTok huko akaniambia she's going on a date. Yani wazungu move on ni kama punda. Nothing happened. No, yani chui. Na text man ananiambia, "Hey Jack, I hope you're okay. How is Kenya? I'm going on a date today. You're the first black man I ever kissed and I just feel like I have that vibe with a black man and I'm going to try getting another black man for a date to see how it goes and I'll make sure I tell you how it goes." I'm like, someone ananiambia hizi vitu zote. Mbona unaniambia hizi vitu zote? Unaongeza kwenye break bana. Unaweka chumvi kwenye kidonda. Ni nini? Si niambie vitu zako bana. Ushaenda umeshaenda. Mbona niambia hizi zote? Why? Why? Nikamwambia okay, degree sawa, you do your thing. That after 2 hours mtu ananitext bana TikTok na ingia napata text bana ananiambia, "Hey bana, hey that dude ameni bro. Ana vibe kama yako." I'm trying to some like I'm trying to find something in someone who looks like me. Hiyo huwezi pata. It never works like that. Haiwezi. Mshachoma, mnyi mmeenda man. So kidogo kidogo bana akaniambia, "Well, I'll try keep looking nini." And that day and that text was the last day I ever chatted with Jane on Jane Hayward ama Jane Howard. No, ilikuwa Jane Hayward. The family was the Hayward family. So mazee, ukienda FB tafuta tu Jane Hayward, maybe I don't know kama utapata, ama tafuta Jane Hayward ama Joshua Hayward. I don't know. But you try to muulize tu manze, nilikosea, mnitetee guys. Niwaletee shemeji mzungu. Hamtaki nikuwe vinde vinde bana. Vinde whatever you are manze, kuja kijana wako vibe wa mazungu. Yeah manze. So guys, that's how it happened. Ilikuwa kama movie kama drama, things ikachacha chacha. Manze na ikakuwa just na ikaisha. Yeah, sijajua makosa yangu ilikuwa gani hapo bana. Please pray for me. Maybe niko na nyota ya wazungu. I never know. But ipo siku. Hiyo la mkono ipo siku. Mungu atafungua barabara. Au sio? Nataka nianze kuombea hapa. Bwana Mungu asema, ipo siku ya mimi kuombea na kupata mzungu. Anyway, guys, that was the story of today na I hope imekubamba sana na ikubamba sana manze, piga subscription na ikubamba zaidi. Come na watu wako wote mkuje mjibambe guys. Yeah manze. Yeah. Na mimi namaliza story yetu hapo. Na hope tutapatana tena in the next story. Nitakuwa nawapigia. Stay tuned, subscribe, like, share, watch manze. Tell your friends, tell a friend that Mkuru Gen-zii is back like he never left. Yeah? So guys, make sure mko within. Na with that short story, adios muchachos. Peace. Mm.